Kwa jina naitwa Saidi Juma Kijiji, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Ruvuma, na leo tupo kwenye zoezi letu la kawaida, zoezi la kusikiliza malalamiko kwa wananchi. Tumejiwekea utaratibu huu baada ya Mheshimiwa Waziri kutoa maelekezo ya siku 100 kuweza kumaliza malalamiko au kushughulikia malalamiko yote yanayohusiana na masuala ya ardhi. Na tulianza wiki iliyopita, tulikuwa manispaa ya Songea, tukasikiliza wananchi wengi tu pale, na leo tuna siku tatu tutakuwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea. Tumeanza jana, leo na tutakuja kumalizia siku ya Ijumaa baada ya kesho kuwa na sikukuu. Zoezi kubwa hili ni kwa maana ni moja ni kushughulikia malalamiko yanayohusiana na masuala ya ardhi kwa ujumla wake kwenye halmashauri ya Songea, lakini pili ni kutoa hati za papo kwa papo. Kumbuka sekta ya ardhi mkoa, idara zake zote zipo hapa halmashauri ya wilaya ya Songea kwa ajili ya kusikiliza malalamiko, lakini kushughulikia shughuli mbalimbali au changamoto mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi. Tufahamu kwamba maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri ya kushughulikia changamoto na kero mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi ni pamoja na utoaji wa hati kwa wakati. Na kutokana na hilo tutakumbuka kwamba tumepunguziwa gharama za umilikishaji wa ardhi. Gharama za umilikishaji wa ardhi sasa hivi ni zaidi ya nusu. Kwa huku kwenye maeneo yetu ambako thamani ya ardhi imekuwa chache, kiwanja kimoja unaweza kuwa na shilingi 50,000 ukapata hati, tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo na maelekezo hayo, pamoja na kwamba hizo gharama zimepungua, basi tuwaombe wananchi sasa watumie fursa hii kwa kila mmojawapo kuja kumiliki hati yake, kuja kumiliki kiwanja chake.
Kwa majina naitwa Christina Daniel Nyerere, ni msajili wa hati msaidizi mkoa wa Ruvuma. Tuko hapa Peramiho kama Songea, wilaya ya Songea kutoa huduma ya hati. Tunahitaji mwananchi apate hati kwa ukaribu zaidi, ndio maana tunatembea halmashauri zote za mkoa wetu ili mwananchi apate huduma. Lakini pia ofisi ya msajili wa hati ni pamoja na nyaraka. Tuna mtu akitaka kubadilisha jina ama ameuza, miamala ni mingi kwenye ofisi yetu ya msajili. Huduma hiyo pia tunaweza kuitoa hapa hapa na tumewatangazia wananchi kwamba wanaweza kupata huduma hiyo. Okay, kuna changamoto ambazo mwananchi anaweza kuzipata kama hatofanya miamala ambayo inapatikana kwenye ofisi ya msajili wa hati, ikiwepo kwenye kubadilisha majina. Umeuza kiwanja chako, umemhamishia mtu mwingine. Yule mtu asipofanya mabadiliko kwa wakati itamgharimu. Kwanza, anaweza akaendeleza pasipo kubadilisha, atajikuta analipa gharama kubwa serikalini, tofauti na angefanya mabadiliko kwa wakati. Lakini pia ya Mungu mengi, aliyemuuzia anaweza kawa ametangulia mbele za haki, kwa hiyo itamgharimu tena kufanya ile mikataba na nini, itamkosti. Kwa hiyo tunamshauri mtu akifanya mauzo, aliyeuziwa aje ofisini tufanye mabadiliko ya hati na apate hati yake ikiwa na jina lake.
Naitwa Saidi Mrisho Msananga, ni afisa ardhi mteule wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa sasa tuko kwenye zoezi la kliniki ya ardhi One Stop Center, yaani utoaji wa hati miliki papo kwa papo. Ni zoezi la kimkakati, hasa ikizingatia tuna malengo ya kutengeneza hati miliki 300 kwa halmashauri ya wilaya ya Songea. Kwa hiyo zoezi hili pia ni linaleta katika umuhimu wa kulinda umiliki, kuondoa migogoro pamoja na kutoa hati miliki, lakini pia tunasikiliza migogoro.
Asante. Mimi naitwa Dickson Emmanuel, ni mpima ardhi wa mkoa wa Ruvuma. Leo tuko hapa Songea DC kwa lengo la kutoa hati miliki kwa zoezi linaloitwa One Stop Center. Lakini kwa nini tuko hapa? Ni kwa sababu hapa huu mji mdogo wa Peramiho tulishapima viwanja zaidi ya mwaka jana, mwaka juzi tulipima viwanja zaidi ya 2300. Lakini kabla hapo kulikuwa na zaidi ya viwanja 2000. Lakini sasa pamoja na kwamba viwanja vingi vimepimwa, tunaonekana mwamko wa wananchi kuja kumilikishwa ulikuwa ni mdogo sana. Na sisi viwanja vyote vipo vimepimwa na wananchi wengine wameendeleza na viwanja vingine bado havijaendelezwa. Sasa tunapokuwa na viwanja vingi sana vimepimwa lakini havijamilikishwa, inakuwa sasa haina faida sasa ya upimaji. Kwa sasa ili tuweze kufanikisha kwa kuwasaidia wananchi wajue umuhimu wa kupimiwa, ni lazima pia wawe na nyaraka. Zoezi letu la upimaji lingekuwa halina faida ikiwa mwisho wa zoezi tumeweka alama za upimaji, tumeweka mawe, tumeweka nondo na ramani zipo, lakini watu hawamilikishwi. Kwa ndio maana. Lakini pia kingine ambacho tunakifanya, tumewataarifu wananchi kwamba Gharama za upimaji zimeshushwa. Wakati tunapima mwaka juzi na mwaka jana, gharama za upimaji kila mwananchi alitakiwa alipie 150,000. Lakini sasa baadaye tumewashauri watu wa halmashauri, lakini tukajaribu kuangalia gharama ambazo zishatumika na mahali tulipofika, tukaamua kushusha gharama za upimaji kutoka 150,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo tunaamini mwananchi ambaye alipimiwa kwa kweli aje amilikishwe kwa sababu gharama zimeshushwa. Lakini baada ya hapo, baada ya kumilikisha hapa, lakini kutokana na upimaji kuna maeneo mengine bado hajapimwa. Dhamira yetu sisi ni kuendelea kupima maeneo mengine zaidi. Tuna maeneo kama wanaita Nguvu Moja, kuna maeneo yako kule mbele Rundusi kule, lakini kuna maeneo yako kule nyuma kule Matomondo. Yote haya ni maeneo ambayo yako ndani ya halmashauri ya wilaya Songea, yanatakiwa yapimwe na watu wamilikishwe. Lakini rai nyingine ni kwamba tusingependa watu waendelee kujenga kwenye maeneo yasiyopimwa, na ndio maana tunatamani tupime maeneo mengi kadri inavyowezekana. Na tunatumia njia gani kupima? Tunatumia njia ya upimaji shirikishi. Wananchi wenyewe wanaunda kamati zao za upimaji. So, wakati wa kupima tunahakikisha kwamba wapo wawakilishi wa kila eneo. Tukifika kwenye eneo fulani tunapolipima, tunakuwa tunajua hili eneo tumepima ni la mtu fulani, na hata tutakapoondoka ile kamati wajibu wake mojawapo ni kumtaarifu yule mwananchi kwamba kwenye eneo lake vimetoka viwanja vingapi, na yule mwananchi ana wajibu wa kuzitunza zile alama, lakini ana wajibu wa kujua viwanja vyake ili baadaye aje milikishwe. Lakini maeneo yote yaliyopimwa tunatamani yajengwe sawasawa na upimaji ulivyo. Kutakuwa hakuna maana ikiwa watu wataendelea kujenga kiholela bila kuzingatia upimaji.
Naitwa Teresia Maki Msuya, ni mkazi wa kijiji cha Peramiho A. Nimekuja kushughulikia usishaji wa viwanja wa ardhi. Nataka nipate hati. Maana zamani tulikuwa tunasumbuka sana, tunahangaika, lakini saa hizi hakuna usumbufu, tumeletewa hapa hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo ni rahisi kupata. Kwa hiyo nimeona nichangamkie fursa hii ili niweze kupata kiwanja kwa urahisi zaidi. Hati yangu nipate ili niweze kusaidia kama nataka kukopa, basi itanisaidia huko kwenye mabenki niweze kupata mkopo kwa kutumia kiwanja changu kwa sababu tayari ninayo hati. Kwa hiyo nawashukuru viongozi wote wa mkoa, wilaya, taifa kwa kuona kuwa wananchi wengi wanapata shida sana kutafuta hati zao, lakini wakiturahisishia kutuwekea hapa karibu vijijini kwetu inakuwa ni rahisi sana. Nashukuru sana, asanteni.
Kwa jina mimi naitwa Tadei Ugo Nyoni, ni mkazi wa Peramiho, mkoa wa Ruvuma. Hili swala la ardhi, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea viongozi mkoa wa Ruvuma kuja kutusaidia swala la kutoa hati na upimaji wa viwanja. Kwa hiyo na washauri wenzangu wengine ambao hawajawa na elimu ya hili swala, hili swala ni muhimu sana kwa sababu ukikatia kiwanja chako hati, faida unayopata unaweza hii hati ukaenda ukaikopea mkopo benki, ikakusaidia hata kama umeoa au umeolewa, ukamwacha mwenzio baada ya kupata kifo, ukamwacha mwenzio sehemu salama zaidi.